Nani sahi asubuhi asubuhi? Nani? Oh, Pastor!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Pastor.
Salamu, salamu ya Bwana. Amina. Muda mrefu sana sikuoni kanisani,
Ni Pastor, nimekuwa.
lakini wakati nilikuwa kwenye maombi, Mungu alinijia na akanishukia akasema, mtumishi wako uliyemwombea hapo mwanzo, naona kama amepona sasa hivi, na kweli naona Mungu amekupa uzima unanawiri.
Ndio Pastor.
Ndio maana Waefeso 6 ikasema Mungu aliumba mbingu na nchi, na leo naona kweli amedhihirisha uzima ndani mwako.
Ndio Pastor.
Haleluya!
Haleluya.
Hiyo sasa maandiko inaendelea kusema kwamba tutoe dhabihu, maana Mungu akikupa uzima hivi, kesho yake lazima upande mbegu.
Ndio Pastor.
Lazima tupande mbegu ili Mungu asitusahau kabisa. Haleluya!
Amen.
Nafikiri tunaelewana kabisa.
Uko sahihi Pastor.
Yes, sasa panda mbegu, panda mbegu, tafuta sadaka, chukua hata kama ni mahindi, kuku, leta kanisani, tufanye dhabihu ili tupande mbegu. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo mi nimepita, sijui kama naweza ingia at least chai. Unajua mchungaji hawezi enda bure bure.
Pastor, Pastor, huku zangu zote nitakupikia Pastor.
Amen. Amina, amina kabisa.
Kazi yako nimeiona Pastor.
Ndio maana Mungu anasema nitaachilia vyote vije juu yenu. Dunia na vilivyomo ni mali ya Baba. Kwa nini asitupatie sisi? Ndio maana akatuchukua sisi kama wachungaji, akatupa vyote ili sisi tunawabariki nyinyi. Na nyinyi sasa mkitoa kwetu, sisi ndio tunapata baraka, tunawapatia nyinyi pia.
Ndio Pastor. Nakubaliana na yote.
Sasa fanya hivi. Jumapili ambia mmeo achukue kuku aongeze na mahindi ndani mwake. Kuku na mahindi, si ndio?
Kuku na mahindi.
Alafu na pesa kama ikiwezekana 10,000 hivi alete kwenye madhabahu ili tupande mbegu, tufukuse pepo chafu ya magonjwa, pepo chafu ya nini ya vita kati ya ndoa yenu. Alafu maisha mengine yataendelea. Haleluya.
Amen.
Kwa heri ya kuonana Jumapili lakini.
Kwa heri Pastor, nitaleta kila kitu Pastor. Ndio Pastor.
Amina.
Kwa heri. Lazima nipeleke kila kitu kwa hii boma. Pastor mzuri huyu. Huyu pastor wangu mzuri aliniambia niende Jumapili. Lakini sasa ni ngoja ngoja shetani anaweza rudi tena. Acha nipeleke saa hii. Kwanza alisema nini? Kuku ndani mwake mahindi na shilingi 10,000. Naye bwanangu anaweka chini ya kitanda hiyo yote. Nimemuongezea pia. Hizo kuku tutanunua hiyo Jumapili tumpelekee. Hivi sijasahau kitu yoyote. Acha nimrudishie kanisani. Bwanangu. Karibu, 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 karibu.
Mke wangu, unaenda wapi saa hizi?
Naondoka naenda kanisani sasa hivi.
Kanisani saa hizi? Kwani mguu ishapona?
Pastor uliniombea miujiza imefanyika sasa hivi natembea.
Ati?
Si pastor wetu aliniombea.
Pastor wa nani?
Pastor wetu.
Unaenda kanisa? Ngoja kwanza, hizi ni nini umebeba hapa?
Mwanangu.
Kitu gani iko kwenye bagi yako?
Pastor alisema ndio tufukuze mapepo na tupeleke kuku, mahindi na shilingi 10,000.
Mke wangu, akili yako inafanya kazi?
Mwanangu, lakini si pastor
Nimekuuliza akili yako inafanya kazi?
Mwanangu.
Umegonjeka miezi ngapi? 4. Ushaona pastor akikuja kwa hii hospitali? Umetembea hospitali ngapi?
Lakini si maombi ya pastor ina
Nimekuuliza umetembea hospitali ngapi? 2. Pastor ashaikuja huko akakuombea?
aliombea kanisani.
Yaani mimi nimenyahana, nimetembea, nimelima, nimefanya kila kitu, umepona, unachukua saa hii elfu zangu 20, unachukua mahindi yangu, unachukua kuku yangu unapelekea pastor.
Lakini pastor si alisema aliniombea.
Pastor amekuponya aje? Ni daktari ama pastor?
Pastor.
Tangu toka hospitali umechinja kuku nikakula. Lakini unataka kupelekea pastor kuku akule, unampelekea mahindi akule, Lakini mimi natoka huko naenda, nimekuponya umekuja, sasa miguu yako ndio unapelekea pastor. Si ndio?
Sasa si Mungu aliongea.
Mungu vitu gani? Mungu vitu gani? Madaktari wamekuponya sasa na rudi kwa nyumba ende, rudi kwa nyumba. Pastor, pastor, rudi kwa nyumba. Rudi kwa nyumba, rudi kwa nyumba. Mwanamke ni mpumbavu aje huyu. Yaani mimi nimenyaka na nimenyaka na nimenyaka na nimekutibu alafu na nimekuwa pastor.